Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibu katika chaneli ya Dimmo TV, chaneli ambayo inakuletea madarasa ya aina mbalimbali yanayohusiana na masuala mazima ya tiba za asili. Ikiwa kama ni mara yako ya kwanza kuweza kushiriki katika chaneli yetu hii, basi nakusihi usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare video zetu. Leo katika video hii nimependa kuwaleteni darasa ambalo nitakaloelekeza na kuwafunza namna ya kuweza kuondoa nuksi chafu katika mwili. Kama wewe utakuwa labda unajihisi una nuksi, basi njia hii nitakayokuwa nimekuelekeza inaweza ikakuondoshea tatizo hilo. Nikizungumzia nuksi, maana yake ni mikosi, sababu nuksi ni lugha ya Kiarabu, ila Kiswahili tunaita kama ni mikosi. Iwapo kama unajihisi mambo yako yamefungika, shughuli zako zimefungika, na kila unaloliendea umekuwa ni mtu ambaye hufanikishi malengo. Mathalani, unatafuta kazi wewe hapo ulipo, lakini kupata kazi kwako wewe imekuwa ni ngumu sana kutokana na gundu la nuksi lilokuandama katika mwili wako. Unahitaji labda wewe mwanamke uweze kuolewa, upate mchumba uolewe, wewe mwanaume upate mchumba uoe, lakini kila unapojaribu kuliendea swala hili kwako wewe linakuwa ni ngumu. Na iwapo unapokuwa umemkaribia yule unayemhitajia uanze naye maisha, unajikuta shughuli zako, mambo yako yote yanaanza kuharibika, ili tu usiweze kufanikisha lengo la wewe kuweza kuoa au kuolewa. Kama unaona una vitimbi vya namna hii ambavyo wewe vinakuandama katika maisha yako, vinakusakama katika maisha yako, matatizo na matatizo hayakuishi, mabalaa, mitihani ya kila namna, kila kuchao kwako wewe umekuwa ni mtu mwenye misukosuko, una madeni kila kona, ambapo madeni hayo unashindwa kuyalipa, mpaka inafikia hatua unawakimbia, unazima simu, unahama njia kwa sababu ya madeni yaliyokuandama katika maisha yako. Kubwa tu una nuksi na mikosi katika mwili. Njia za kuondoa nuksi na mikosi kupitia taaluma au fani zetu za tiba asili zipo nyingi sana, na mimi niombeeni dua nipate afya na Mungu anipe umri mliokuwa mrefu, nipate nguvu. Siku hadi siku nitazidi kuwaleteni darsa zitakazowafaa na zitakazowasaidia katika maisha yenu. Nimeamua kufanya hivi kwa sababu ni kama moja ya swadaka kwangu mimi kutokana na dimbwi kubwa la matatizo waliokuwa nayo watu wengi. Si kila mmoja anaweza akaenda kwa mganga. Kuna mtu anatamani lakini ana hela. Kuna mtu anatamani aende kwa mtaalamu lakini mazingira yake yamembana, hawezi kufika huko. Kwa hiyo njia hizi kupitia social media tunarahisisha ili hata iwapo unapokuwa uko nyumbani, shughuli hizi au tiba hizi zikufae katika kuondoshea matatizo yako wewe binafsi uliyokuwa nayo. Ila kwa wale ambao labda wanahisi kwamba vitu hivi tunavyovifunza labda ni vitu vya kufurahisha tu, la, ni vitu ambavyo vinafanya kazi. Sasa leo nimewaleteni darsa la kuweza kujiondoshea nuksi, lakini nitawafunza katika kuondosha nuksi hii tutatumia njia mbili. Njia ya kwanza tutatumia njia ya kujifusha nyungu kwa ajili ya kuondosha nuksi, njia ya kwanza. Alafu njia ya pili tutatumia njia ya kuoga dawa. Kwa hizi njia mbili utazifanya kama ambavyo mimi nitakavyokuelekeza. Sasa unaweza ukaandaa dawa hizi kwa ajili ya nyungu kwanza. Hizi dawa ambazo nitakazozitaja hapa ni dawa maalum kwa ajili ya kujifusha nyungu. Dawa ya kwanza, kuna dawa ambayo inaitwa mnyakasozi. Hii mnyakasozi ukienda katika mji kama wa Kigoma ndio utakuta jina hili linatumika mnyakasozi, kama Kigoma, Tabora, aidha mpaka Sumbawanga hivi Mpanda, wanatumia lugha hii ya mnyakasozi. Lakini unapokuja katika mikoa mingine kama Mwanza na Usukumani na sehemu za katikati hapa, basi utakuta dawa hii inaitwa kwa jina la mdokteri. Kwa hiyo hii mnyakasozi ni mdokteri. Ila ukija katika mji wa miji ya pwani, nikizungumzia Tanga, Zanzibar, Lindi huko sijui wapi, yani sehemu za pwani pwani huku Dar es Salaam, basi utakuta jina hili linaitwa kwa msigi, bimaana ni mnyakasozi. Nenda kaulize katika mikoa ambayo nimeitaja hiyo, kama Kigoma, Tabora, Sumbawanga, Mpanda, utapata kwa jina hilo. Ila mdokteri ukija Mwanza, ukija pia Tabora vile vile halikadhalika, ukija Shinyanga na sehemu za katikati hapa utakuta kwa jina linaitwa mdokteri. Ukija Dar es Salaam dawa hii inaitwa msigi. Ingawa sasa kuna utofauti, dawa hii ni moja, ila mti uliopo pwani hususan kama labda miji ya pwani ambayo ndio huu msigi ni tofauti na mnyakasozi unaochimbwa mkoa wa Kigoma au mkoa wa Tabora. Dawa ya Tabora na dawa ya Kigoma ni dawa ya design moja, miti yao ni design moja, pamoja hata na mpaka Bukoba wapi, miti yao ni aina moja. Ila Dar es Salaam hii msigi, hii dawa ni tofauti na dawa ya hii ambayo ni mnyakasozi. Lakini mimi namaanisha kwamba jitahidi, kama utakuwa ni mazingira ambayo unaweza ukaagiza dawa hii, basi agiza katika mkoa wa Kigoma dawa hii ambayo inaitwa mnyakasozi ili upate hii pure kabisa. Jitahidi. Na vile vile kuna dawa ya pili, hiyo ni dawa ya kwanza. Dawa ya pili inaitwa kikali. Jitahidi utafute dawa hii inaitwa kikali, kwa jina lingine la pwani wanaita mdaula. Katika maduka ya dawa za asili utakuta inaitwa mdaula. Kwa hiyo ya kwanza ni mnyakasozi, ya pili ni kikali. Kitu cha tatu ambacho utabidi wewe ukiandae ni magadi chumvi. Utaandaa magadi chumvi, utaandaa magadi haya ambayo ukienda katika maduka ya uuzaji wa viungo utakuta, mpaka maduka ya dawa za Kiarabu ukiulizia nataka magadi, basi utayapata. Na kitu cha nne ambacho itabidi wewe ukiweze kuandaa ni yai la kuku wa kienyeji. Unaweza kutafuta mayai yako mawili au matatu kulingana na hali na uwezo wako uliokuwa nao. Ukikosa basi hata moja litafaa. Kwa tafuta yai la kuku wa kienyeji. Hicho ni kitu cha nne. Kitu cha tano, utaandaa asali iliyokuwa mbichi. Tafuta asali ambayo iliyokuwa mbichi. Kitu cha sita, andaa ubani maka kiasi cha kutosha mkono wako. Kwa andaa ubani maka kiasi cha kutosha mkono wako. Na kitu cha saba, andaa maji ya kisima au ziwa, maji ya kisima au ziwa au bahari. Kama utakapokuwa umekosa bahari, basi unatumia maji ya ziwa. Ukikosa ziwa, tafuta maji ya kisima, na maji ya kisima ndo haswa ambayo ninayolengea hapa. Tafuta maji ya kisima. Hivi ni vitu saba ambavyo mimi nimekutajia. Cha kwanza ni dawa inaitwa mnyakasozi au msigi au mdokteri. Dawa ya pili ni kikali au mdaula. Dawa ya tatu ni magadi, na kitu cha nne ni yai la kuku wa kienyeji, na kitu cha tano ni asali iliyokuwa mbichi. Kitu cha sita ni ubani maka. Kitu cha saba maji ya kisima au ziwa au bahari. Hivi vitu saba vyote utavikusanya kwa pamoja. Vitu saba vyote utavikusanya kwa pamoja, na baada ya kuwa wewe umeshavikusanya vyote kwa pamoja, basi utaweka katika sufuria lako au chungu. Bimaana utaweka maji yako ya kisima na hizi dawa zote utazichanganya kwa pamoja, kisha utamimina katika sufuria lako ambalo ulikwisha liandaa kwa ajili ya kupikia dawa. Itakuwa ni vyema zaidi kama utakuwa umepata sufuria ambalo ni jipya kabisa, halijatumika. Aidha ukikosa basi waweza kutumia hata sufuria ambalo limeshatumika, si mbaya sana. Ila vyema zaidi tumia sufuria ambayo lililokuwa jipya. Utaandaa vitu vyako hivi kisha utaviweka jikoni. Utaanza kupika dawa yako kiasi cha kuweza kuchemka ili iweze kufikia kuitwa nyungu. Baada ya hapo, kipindi ambapo ikiwa inachemka, utaweza sasa kujiandaa kwa ajili ya kujifusha dawa hii. Bi maana utaenda kuoga kwa ajili ya kuondosha jasho taka katika mwili wako, then utarudi na utajifusha dawa hii kwa muda wa siku 3. Na maana utakuwa unaipika na unajifunika kwa shuka iliyokuwa zito pasipo kupata hewa kutoka ndani kwenda nje na ya nje kuingia ndani. Utafanya hivyo kwa muda wa siku 3. Ila sharti utakapokuwa kila unapojifusha usithubutu kuweza kuzungumza na mtu wa aina yeyote. Kila unapojifusha basi usiweze kuthubutu kuzungumza na mtu wa aina yoyote aliyoko nje na wewe. Hichi ni kipengele cha kwanza cha kuondoa nuksi. Lakini kipindi hicho hicho ambapo unakuwa unatumia ndani ya siku 3 kujifusha hii dawa, utaandaa dawa zingine 3 kwa ajili ya kuoga. Nilikwambia ina migawanyiko miwili, kujifusha nyungu pamoja na kuoga. Utaandaa sasa dawa nyingine kwa ajili ya kuoga. Dawa ya kwanza utakwenda dukani, au kama wewe ni mtaalamu unajua, basi tafuta dawa moja ambayo inaitwa mchekea. Tafuta dawa moja ambayo inaitwa mchekea. Na baada ya hapo kupata dawa mchekea, tafuta dawa pili ambayo inaitwa muinua mambo. Tafuta dawa ya pili ambayo inaitwa muinua mambo, na dawa ya tatu tafuta dawa moja ambayo inaitwa nyota. Ni dawa nyeupe kabisa hivi, nyota nyeupe kama ngano, kitazama ina mithili kama ya ngano hivi. Kwa hiyo tafuta dawa ya kwanza ni mchekea, dawa ya pili ni muinua mambo, na dawa ya tatu ni nyota. Hichi ni kipengele cha pili sasa, kipindi ambapo unapokuwa unataka kujifungua tatizo lako la nuksi au mikosi katika mwili. Kwa hiyo hizi dawa tatu utazichanganya kwa pamoja, kisha utakuwa unazikoga asubuhi na jioni, asubuhi na jioni kwa muda wa masiku yasiyopungua 7. Kila siku unaoga kwa manuizi kwa ajili ya kujiondoshea nuksi na mikosi. Ila kila unapokuwa unakwenda kukoga, unahakikisha ndani yake unaweka sarafu au chenchi kama shilingi 200, 500. Na unapotoka kuoga ile 500 yako, basi unakwenda kumpa mtoto mdogo au mtoto yeyote mdogo ambaye hajabalagh kwa ajili ya kumnunulia kitu chochote kile. Kila unapooga. Kwa ndani ya siku 7 hizo unahakikisha kwamba unaweka sarafu yako kama ni shilingi 200, 300 unakwenda kuoga nayo. Then ukishatoka kuoga unachukua ile hela unaenda kumpa mtoto mdogo kwa ajili ya kununua hitaji lolote katika duka kama pipi, Big G na kitu kingine cha kitoto. Kwa hiyo ipo hivyo. Hizi ni sampuli mbili za wewe kuweza kujiondoshea tatizo la nuksi katika mwili wako. Unaweza kutumia njia hizi ambazo mimi nilizokuelekeza kwa ajili ya kuondoa mabalaa, mikosi na kufungua mambo yako. Kwa leo mimi sina la ziada. Kama utakuwa una swali au una maoni au hujaelewa kitu chochote katika darasa hili, unaweza ukaacha komenti yako hapo chini na nikaweza kuweka masahihisho kabisa yaliyokuwa mazuri ili upate kutambua na kuelewa vyema kabisa darasa zetu. Ni wako Maalim Kombo, wabillahi tawfiki wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.